Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Ni asubuhi njema, ni wakati mwingine, ni siku mpya Yesu ametupa asubuhi ya leo. Ni wakati mwingine ametupa wakati wa kuamrisha asubuhi zetu. Kwa niaba ya kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha, ngoja nikaribishe wewe ambaye unanitazama. You've tuned in to Jehovah Jireh TV. Nikaribishe sana kwenye kipindi Command Your Morning. Amurisha asubuhi yako. Karibu sana, karibu sana. Najua kwamba muda wako ambao umechagua kujiwekeza asubuhi ya leo kwenye Jehovah Jireh TV, kwenye ufalme wa Mungu hawezi kuwa bure. Najua kwamba maisha yako siku ya leo hatabaki vile vile yalivyo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Nikaribishe tena kwa niaba ya Bwana Mwalimu Musa Richard Mwacha kwenye kipindi Command Your Morning. Amrisha asubuhi yako. Ni siku mpya, siku imebadilika, majira yamebadilika, wakati umebadilika, tarehe zimebadilika. Tunataka tuende mbele za Mungu kabla tujafanya jambo lolote, kabla tujaanza kuamrisha, tumuombe Bwana, tumshukuru Yesu ambaye ametuwezesha kutuamsha asubuhi ya leo. Tulikuwa kama wafu. Kwana Mwalimu Musa Richard Mwacha mara zote anatuambiaga wakati tukilala tunakuwa wafu kwa sababu hatujitambui. Hata mtu mwingine anaweza kulala mpaka anabeba kutoka kitandani anawekwa chini. Tunakuwa kama wafu, hatujitambui kama nini. Lakini kuna nguvu ya ufufuo ambayo inafanya kazi ndani yetu. Hiyo nguvu ya ufufuo Yesu ametupa asubuhi ya leo. Tunapaswa twende mbele zake, tumshukuru kwamba tumeamka, tumefufuka. Tulikuwa kama tumekufa. Wengine ndoto zenyewe ndoto zinapata usiku kucha zinaweza kueleza ulikuwa wapi. Ndoto zenyewe zinaweza kueleza kwamba ulikuwa wapi. Amen. Ndoto zenyewe zinaweza kueleza ulikuwa wapi. Ndoto zenyewe zinaweza kueleza. Wengine tulikuwa hata mbali. Yaani mbali na pale ambao unaishi. Mbali na shughuli zako. Yaani ndoto tu. Sasa ulikuwa kwa labda kwenye makaburi huko, zinaweza kueleza huko vijijini huko, zinaweza kueleza ulikuwa majini huko. Wakati mwingine hata ukumbuki ndoto yoyote. Ulikuwa kama mfu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Sasa twende mbele za Mungu, tumshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya ishara ya ufufuo, kwa ajili ya roho ya ufufuo ambayo iko ndani yetu. Nguvu ya ufufuo ambayo iko ndani yetu ni jambo la kumshukuru Bwana sana. Hata kama unapitia, lakini by the mere fact that you've woken up this morning and you've got the power of resurrection in you, it shows that hata kama vitu vingine vilikuwa vimekufa, Mungu Yesu anajaribu kuonyesha kwamba hivyo vitu hata ambavyo vinaonekana vimekufa, kuna uwezo wa kufufua hivyo vitu. Uwezo huo uko ndani yako. Ni wewe tu kusimama kwenye nafasi yako. Mara zote kitu chochote kama unataka kiwe ni kusimama kwenye nafasi yako. Ombea sana nafasi yako, kwa sababu ukishaondoa kwenye nafasi yako ni ngumu sana kuamrisha, ni ngumu sana kuomba kitu kiwe, ni ngumu sana kupata. Ukishatoka kwenye nafasi yako ni ngumu sana maombi yako kusikika, kwa sababu Biblia inasema kwamba asubuhi hii kama hivi, mapambazuko kama hii, Daudi anasema mapambazuko kama haya nitapaza sauti yangu nimngojee Bwana. Mapambazuko kama haya nitapaza sauti yangu ili nimngojee Bwana. Kama upo kwenye nafasi yako, hata ukipaza sauti na kusema kwamba nasubiri jibu kutoka kwa Bwana, anaweza usipate kwa sababu upo kwenye nafasi yako. So twende mbele za Mungu, tumshukuru kwa ajili ya ufufuo, tumshukuru kwa ajili ya mabadiliko, tumshukuru kwa ajili ya pumzi ambayo ametupa, tumshukuru kwa ajili ya ulinzi ambao ametupa, tumshukuru kwa fadhili zake, tumshukuru kwa wema wake, tumshukuru kwa kila jambo. Ni vyema sana twende mbele za Mungu kabla tujafanya jambo lolote. Yesu mwenyewe ni Mungu, lakini wakati uko duniani, kabla hajafanya jambo lolote, alianza kwa kushukuru. Alipokuwa na umati wa watu wameleta chakula akitoshi, alipoona akitoshi asema hapana, shukrani inaleta ongezeko. Na wewe siku jinsi imeongezeka, mwambie Yesu nakushukuru kwa ajili ya kuniongeza hii siku.
Lakini siku yangu naona kama amepungukiwa sehemu fulani. Naomba ongezeko likapatikane kwangu. Yesu wa Nazareti.
Amen.
Jinsi ongezeko limekuwa kwenye siku, masaa yameongezeka, siku imeongezeka, mwaka umeongezeka.
Amina. Amen. Ndio.
Yesu wa Nazareti, nakuja mbele zako na mimi maongezeko lionekane kwangu.
Amina. Amen.
Wakati kuna umati wa watu kule, watu 5,000, chakula kilifika, mikate ilifika na samaki ilifika, lakini ilikuwa michache.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Yesu wa Nazareti, ulipopaza sauti yako na kusema asante, ongezeko likapatikana, ongezeko likapatikana.
Yesu. Amen.
Na mimi asubuhi ya leo Bwana nakuja kwako na kushukuru kwa ajili ya ufufuo na uzima, na kushukuru kwa ajili ya ufufuo na uzima ambao uko ndani yangu, ambao umeonekana ndani yangu, pamoja na kujali ambayo yamenizunguka, na kuhitaji Yesu, na kuhitaji Yesu, ongezeko likaonekane kwangu, ongezeko likaonekane kwangu, ufufuo ukaonekane kwangu.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen. Ndio. Yes.
Na kushukuru kwa ajili ya ufufuo, na kushukuru kwa ajili ya ongezeko, na kushukuru kwa ajili ya mabadiliko.
Yesu. Ndio. Aha.
Siku imebadilika, Yesu wa Nazareti, na kushukuru kwa ajili ya mabadiliko haya, mabadiliko ambayo yameonekana kwenye siku, na mimi yaonekane kwangu.
Eh. Yes. Yes. Asante. Ndio. Eh. Leo.
Nahitaji mabadiliko, Yesu wa Nazareti, mabadiliko kwenye kazi yangu kwa jina la Yesu, mabadiliko kwenye ndoa yangu, Yesu wa Nazareti, mabadiliko kwenye elimu ya watoto wangu, mabadiliko kazini kwangu, mabadiliko kwenye huduma yangu, Yesu wa Nazareti, mabadiliko kwenye vipawa na kalama vyangu, Yesu wa Nazareti.
Ndio. Yesu. Ndio. Yesu. Ndio. Yesu. Yesu. Ndio. Eh. Yes. Ndio. Yesu. Ndio. Yesu.
Usiniache. Do not forsake me, Lord. I need change.
Ndio.
Lord God Almighty, the way that day has changed, I want to change also, God Almighty.
Yes. Ndio. Yes.
Let change appear in my marriage. Change appear in my ministry.
Ndio.
Change appear in workplace.
Yes.
Change appear in my office. The way the day has changed.
Ndio.
I thank you, Lord, for the change which has taken place.
Yes. Ndio.
I thank you, Lord, for the new day you've made.
Yes. Eh.
This is the day we shall rejoice and be glad in it.
Yes.
Nakushukuru Bwana Yesu kwa siku mpya ambayo umenipa, Yesu wa Nazareti.
Ndio. Asante sana. Yesu.
Siku jinsi imekuwa mpya, na kushukuru.
Ndio.
Na mimi naomba niwe mtu mpya, niwe mtu wa tofauti, ufunuo mpya, ubunifu mpya, Yesu wa Nazareti, nifanye mambo tofauti siku ya leo.
Asante. Eh. Ndio. Yes. Ndio.
Siku imekuwa tofauti, Yesu wa Nazareti, nakushukuru kwa utofauti ambao umeonekana, Yesu wa Nazareti, nakushukuru kwa mabadiliko ambayo yaonekana, Yesu wa Nazareti, nakushukuru kwa ajili ya ongezeko, nakushukuru kwa pumzi ambayo umenipa.
Leo. Eh. Yesu. Asante. Yesu. Ndio. Yesu. Yes. Ndio.
Pumzi hii italeta mabadiliko, pumzi hii italeta ongezeko, pumzi hii italeta ufufuo.
Yes. Ndio.
Yesu wa Nazareti, nakushukuru, tunakushukuru kwa niaba ya huyo mama ambaye anatazama, nakushukuru kwa baba huyo ambaye anatazama, nakushukuru kwa kaka huyo ambaye anatazama, nakushukuru Yesu, tunakushukuru fadhili zako za milele.
Yesu. Asante. Asante. Yes. Ndio Bwana. Yes. Asante Bwana. Ndio Bwana.
Tunakushukuru Bwana Yesu, tunakushukuru Bwana Yesu.
Eh. Asante.
Neno lako linasema kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hayo ni mapenzi yako.
Yes.
Haijalishi unapitia nini, haijalishi unapitia wapi, haijalishi umepungukiwa wapi, najua kwamba Yesu atatenda jambo.
Yes. Ndio. Yes.
Mwambie Mungu nakushukuru kwa ajili ya afya, nakushukuru kwa ajili ya ulinzi, nakushukuru kwa ajili ya ofisi yangu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wangu, nakushukuru kwa ajili ya magumu ambayo umepitia.
Ndio. Asante Bwana. Asante. Asante. Ndio.
Najua kwamba magumu ambayo umeyapitia hayajaja kuniua, hayajaja kunipoteza, lakini kuniimarisha na kunifanya niwe imara na kunifanya niwe mwalimu bora.
Yes. Ndio. Eh.
Yesu wa Nazareth, nakushukuru and to make me a great counselor.
Yesu. Asante.
Yes, I thank you, Lord Jesus, for the great achievement I've done today.
Yesu. Yesu.
I thank you, Lord. This is the day that you've made.
Yesu.
We shall rejoice and be glad in it.
Ndio Bwana.
We dismantle all the powers of intercession to catch up this day.
Ndio Yesu. Yes.
We such intercession and prayer null and void. We strike them from the hands in the name of Jesus.
Yes.
Spirit of favor, counsel, might, and power, come upon us in the name of Jesus.
Ndio. Yes.
We shall excel this day.
Yes.
Nothing shall defile us.
Mm.
Tunakushukuru Bwana Yesu.
Asante Bwana.
Tunasema asante.
Asante.
Tunasema asante.
Asante.
Tunasema asante.
Asante Yesu.
We can do all things through you, Christ, who strengthens us.
Yes.
Because we've set you before us, we shall not be moved.
Yes.
We shall not be shaken.
Yes.
We thank you, Lord Jesus.
We thank you.
We thank you, Almighty Jesus.
We thank you.
We thank you, Jesus.
We thank you, God.
There's no one like you, God.
Yes.
Tunakushukuru Bwana Yesu.
Ndiyo Bwana.
Tunakushukuru Bwana.
Tunakushukuru.
Tunakushukuru kwa kibali.
Yesu.
Mbona umetupa siku ya leo?
Yes.
Umetupa kibali cha kuishi.
Ndiyo Bwana.
Umetupa kibali cha kuishi.
Ndiyo Yesu.
Yesu, tunakushukuru.
Asante.
Dhabihu za shukrani zinaleta kibali.
Ndiyo.
Tunakushukuru Bwana Yesu kulingana na Walawi 22:29.
Yes. Ndio.
Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya hii siku.
Asante.
Tunakushukuru kwa kibali Bwana umetupa Bwana.
Asante. Ndio Bwana.
Nakushukuru kwa kibali Bwana umempa mama huyo.
Asante. Ndio.
Baba tazama, hajiamini kama leo yupo.
Yes. Ndio.
Baba huyo amini kama leo yupo. Asante kwa kibali chako Yesu.
Asante.
Mtoto huyo nashukuru kwa kibali ambacho umempa.
Asante.
Asante Yesu.
Yes.
Kibali hicho ambacho umetupa asubuhi ya leo Bwana Yesu, tunaomba tutembee na kibali hicho popote ambapo mama huyo ataenda, awe na kibali.
Hicho hicho. Ndio. Yes. Popote. Ndio.
Roho ya kataliwa tunaifuta kwa damu ya Yesu.
Yoyote. Futika.
Bwana Yesu, roho ya kupungukiwa huyo mama siku jinsi imeongezeka naye aongezeke.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Roho ya kupungukiwa tunaifuta kwa damu ya Yesu.
Yes. Futika.
Kwa damu ya Yesu tunaamuru roho zote ambazo zinaleta upungufu juu ya huyo mama ziondoke kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Ndio. Zote. Ndio. Yes.
Juu ya huyo baba ziondoke kwa jina la Yesu.
Sasa hivi. Ndio. Sasa hivi.
Anapungukiwa na maarifa, anapungukiwa na kiuchumi, anapungukiwa mambo mengi sana.
Ndio.
Yesu wa Nazareti, siku jinsi imeongezeka, tunakushukuru.
Yesu. Ndio. Yes.
Aongezeke naye, aongezeke kile eneo, aongezeke kile eneo, aongezeke kibiashara, aongezeke kiuchumi, aongezeke kihuduma.
Yes. Aongezeke. Aongezeke. Ongezeko. Ongezeko. Ongezeko.
Yesu wa Nazareti, ile ongezeko tunalihitaji siku ya leo.
Yesu. Ndio. Sasa hivi.
Asante Yesu kwa ishara ya ongezeko.
Asante. Ndio.
Asante Yesu kwa kutuongeza maarifa.
Asante. Ndio.
Asante Yesu kwa ufunuo ambao umetuongeza.
Asante. Asante Bwana.
Asante Yesu kwa ajili ya kuwa na Mwalimu Richard Mwacha.
Asante. Ndio.
Yesu wa Nazareti, kila siku anatuongeza, kila siku anatupa neno la kutuongeza, kila siku Yesu tunakushukuru Bwana kwa ajili ya kuwa ni Musa.
Yesu. Kila siku. Kila Yesu. Asante.
Umuongeze Bwana, ongezeka kwake Yesu, ongezeka kwake Yesu, jifunue kwake Yesu.
Ndio. Ongezeko. Ongezeko. Ndio.
Tunakushukuru Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti.
Yes. Yesu. Yesu.
Tuko mahali hapa kwa sababu ya ufunuo wake, kwa sababu ya maono wake.
Hapa. Ndio. Yes.
Tunakushukuru Yesu, ongezeko likapatikane mwana kwa waumini wote Bwana wafasi wake Yesu wa Nazareti, kila mmoja Bwana Bwana tuni Jehova Jireh TV, ongezeko likaonekane Yesu wa Nazareti.
Ndio. Ongezeko. Ndio. Yes. Kila. Ndio. Yes. Asante.
Tunakushukuru, tunaomba mabadiliko yazidi kuonekana, tunaomba mabadiliko yazidi kuonekana, tunaomba kibali kizidi kuwa juu yetu.
Asante. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Tukikubalika, chochote ambacho tutafanya kitakuwa na kibali. Tukikubalika, chochote ambacho tutaamurisha kitakuwa na kibali.
Chochote.
Yesu wa Nazareti, tunaamuru yoyote ambaye amekamata siku ya leo, achilie kwa jina la Yesu.
Ndio. Sasa hivi. Achia.
Yoyote ambaye amekamata siku ya mama huyo, achilie kwa jina la Yesu.
Ndio. Achia.
Yoyote ambaye amekamata asubuhi ya baba huyo, anasikia uzito, mama huyo anasikia uzito, kumbe amekamata siku yake.
Ndio. Yes. Amenasa.
Tunaamuru achilie kwa jina la Yesu, apigwe kwa jina la Yesu.
Sasa hivi. Toka achia. Pigwa achia.
Yoyote ambaye ameshika siku ya huyo mtoto, mtoto anasikia uzito, mtoto ajisikie kwenda shule, kwa jina la Yesu achilie siku yake, achilie masomo yake kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yesu. Achia sasa. Achia sasa. Asante.
Asubuhi kama hii Yesu umeanza na shukrani.
Yesu. Ndio.
Sasa hivi tunaamuru chochote ambacho kimeshika siku chaachilie kwa jina la Yesu.
Yes. Amri. Ndio.
Ameshika maombi yake ili asikike, ili asisike, Yesu wa Nazareti, ili asipate majibu, ili asijibiwe kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yesu. Yes. Ndio. Yes.
Achilie anga lake, anga lake la maombi kwa jina la Yesu.
Achilia. Yes. Ndio.
Tunasafisha anga, anga zote kwa yote ambaye anatazama kwenye Jehova Jireh TV, anga lake la maombi tunalisafisha kwa damu ya Yesu, na ukamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda wao.
Sasa. Ndio. Yes. Ndio. Tunasafisha. Asante. Ndio. Yes.
Hajapenda kifo hadi kufa. Yesu wa Nazareti, tunakuhitaji asubuhi ya leo.
Sasa hivi.
Anga lote bwana limeshikilia ya huyo mama, anga lake la biashara, anga lake la ndoa, anga lake la kiuchumi, Yesu wa Nazareti, anga lake la maombi bwana limeshikiliwa asubuhi kama hili.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kila mitandao ambayo imeshikilia hiyo anga, kwa jina la Yesu tunaivuruga, tunavuruga mitandao yote ya kichawi, ya kimizimu ambayo imekamata huyo mama, imekamata huyo mtoto, imekamata huyo baba, ili asione jambo lolote, ili asiwaamrishe kitu chochote.
Ndio. Yes. Ndio. Vurugika. Vurugika. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Asubuhi kama hii, network zote tunazivuruga, network za kimizimu, network za kichawi, network za majini, network za mapepo, za madui, tunazivuruga.
Ndio. Zote. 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 Sasa hivi.
Tunakata mawasiliano kwa jina la Yesu.
Katika Yesu.
Mawasiliano yote ambayo anafanya huyu mama asamulisha asubuhi yake, tunakata mawasiliano kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Tunakata. Yes.
Mawasiliano yote yanamfanya huyo baba ashinde kuamrisha kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Ndio.
Tunakata mawasiliano ya kimizimu, ya mapepo, ya majini, ya
Katika. Yes. Ndio. Yote.
Yote.
Wa madui wote kwa jina la Yesu.
Yote. Yes.
Anga zote ardhini, nchi kavu, majini, tunakata mawasiliano kwa jina la Yesu.
Zote. Ndio. Kila mahali. Kila mahali. Yes. Ndio.
Wakuu wa anga tunakata mawasiliano yenu kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Hamwezi kuwasiliana tena.
Yes.
Anga lake linasafishika kwa damu ya Yesu.
Sasa hivi. Yesu.
Anga la maombi, anga la kuamrisha asubuhi kama hii, anga la kuamrisha tunalisafisha kwa damu ya Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Sasa hivi. Ndio.
Anga la kuamrisha tunalisafisha kwa damu ya Yesu.
Yes. Ndio.
Ataamrisha chochote kitakuwa kwa jina la Yesu. Anga ambalo limekamata nafasi yake, anga ambalo limekamata nafasi ya huyo mama, anga ambalo limekamata nafasi ya huyo baba, mitandao yote ambayo imekamata nafasi ya huyo baba, nafasi ya huyo mama, nafasi ya huyo mtoto, nafasi ya huyo dada, nafasi ya huyo kaka, kwa jina la Yesu.
Anga. Anga. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Huyo baba ambaye ananitazama, hiyo anga ambayo imekamata nafasi yake, wanaachilia nafasi yake.
Sasa hivi.
Atasimama kwenye nafasi yake, hawatamuondoa tena, anarejeshwa kwenye nafasi yake. Chochote ambaye ataamrisha kiiwe kwa jina la Yesu.
Chochote. Ndio.
Chochote ambaye ataomba apate majibu kwa jina la Yesu.
Chochote. Ndio.
Atasimama kwenye nafasi yake, atasikia sauti ya Bwana.
Yes. Ndio.
Sauti zote za kichawi tunazifuta kwa damu ya Yesu.
Futika.
Sauti za kimizimu, sauti za wandege, sauti za wanyama wa kichawi tunazifuta kwa damu ya Yesu.
Ndio. Futika.
Atasikia sauti yako Bwana. Siku ya leo tutasikia sauti yako. Tutasikia sauti yako Yesu. Tutasikia sauti yako Yesu. Yesu wa kwani Musa.
Yesu.
Tutasikia sauti yako.
Ndio.
Yesu wa kwani Musa.
Yesu.
Tutasikia sauti yako.
Ndio.
Tunakataa kusikia sauti za kichawi.
Tunakataa.
Tunakataa kusikia sauti za mizimu.
Tunakataa.
Tunakataa kusikia sauti za watesi.
Tunakataa.
Tunakataa kusikia sauti za watabishaji wa maisha yetu.
Ndio.
Yesu wa Nazareti, tunakuhitaji asubuhi ya leo.
Yesu. Leo.
Hakuna Mungu kama wewe.
Nani?
Tunakushukuru.
Yes.
Tunakushukuru.
Yes.
Tunakushukuru Yesu.
Yesu.
Tunakushukuru Yesu.
Ndio Bwana.
Tunakushukuru Yesu.
Asante.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hayupo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amina.
Kwa niaba yako na Mwalimu Musa Richard Mwacha, ngoja nikaribishe wewe ambaye ametune in right now, ameungamanisha na sisi Jehova Jireh TV.
Amen.
Nikaribishe kwenye kipindi Command Your Morning.
Amen.
Amrisha asubuhi yako.
Amen.
Tunaamrisha, ni wakati wa kuamrisha. Ni wakati huu kama tunaamrisha. Ayubu anasemaje kwenye kitabu cha Ayubu? Ayubu 38:12. Ni muda huu wa kuamrisha.
Amen.
Ni asubuhi. Asubuhi yako ikiwa mbaya, siku imekuwa mbaya.
Yote.
Asubuhi yake ikitekwa, siku yake imetekwa.
Ndiyo.
Ni mida kama hii Ayubu anapata ufunuo, Ayubu anapata maono kutoka kwa Mungu kwamba ni asubuhi kama hii, mapambazuko kama haya, ni muda wa kuamrisha.
Yote.
Kuamrisha chochote ambacho unataka kiwe, ukisimama kwenye nafasi yako kitakuwa tu kwa jina la Yesu.
Chochote. Lazima kiwe.
Ayubu anasemaje?
Kitabu cha Ayubu 38 mstari wa 12.
Yes.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
Je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zipoanza?
Umeyajulisha mapambazuko mahali pake?
Umejulisha mapambazuko mahali pake?
Amen.
Ayubu anauliza.
Yes.
Ayubu alikuwa mcha Mungu.
Ndiyo.
Ayubu alikuwa mtu wa ibada.
Yes.
Ayubu alikuwa mtoaji.
Ndiyo.
Ayubu alikuwa mkamilifu mbele za Bwana.
Kila kitu alikuwa anafanya.
Lakini Ayubu alipitia kwa kiasi kwamba Mungu anampa ufunuo.
Hey.
Hayo yote amepitia, kumbe anaweza kuamka vizuri na kila kitu kipotee ndani ya sekunde moja. Kama sijaamrisha asubuhi yangu.
Amen.
Kama sijaamrisha asubuhi yangu, naweza kuwa na mali zipotee kwa sekunde moja.
Ndiyo. Kabisa.
Naweza kuwa na kila kitu kipotee kwa dakika moja.
Dakika moja.
Dakika moja tu.
Yes.
Unaweza na kuwa na ndoa nzuri, asubuhi unaamka, kabla hujaamrisha asubuhi yako, Ayubu anatuambia epotee tu, inaweza kuvurugika.
Hey. Ndiyo. Inawezekana.
Unaweza kuwa na watoto wazuri, kama hujaamrisha asubuhi yako, yani sekunde moja ndefu sana, ni nyingi sana.
Ndio. Hey. Ni nyingi. Hey.
Watoto wameshatekwa, watoto wameshapeleka kwenye chama cha uchawi, watoto nafsi zimeshatekwa, watoto wameshabadilisha tabia, watoto wamejiungana na vyama ambao hata havieleweki.
Wote. Ndiyo. Zote. Ndiyo. Tayari.
Yani kiroho wamekufa. Wanaweza wasife kabisa kimwili, lakini wafe kiroho, wafe kitabia.
Hey. Ndiyo. Hey. Yes.
Yani ni asubuhi kama hii kuamrisha.
Roho zote ambazo zinapambana na watoto wako, roho zote ambazo zinapambana na ndoa yako, roho zote ambazo zinapambana na kazi yako, roho zote ambazo zinapambana na huduma yako.
Zote. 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 Ndio.
Unaweza kuamka asubuhi hii unategemea kwamba wewe ni mtu mkubwa sana kwenye huduma, yaani kiroho kikuingia tu hivi, ugeuke tu wewe msaliti, ugeuke tu wewe muasi, dakika moja tu, yaani wewe ambaye alikuwa mkubwa unabaki kuwa sifuri.
Ndio. Dakika moja. Yes.
Ni asubuhi kama hii, maombi kama ya asubuhi kama hii ya kuamrisha chochote ambacho chimekuja kwenye maisha yako, ambayo any foreign thing, any foreign spirit that has fallen in your life, you have to command it in the morning like this, so that it cannot be in your job, it cannot be in your workplace, it cannot be with your children, it cannot be in your ministry, it cannot be in anything of yours that you're supposed to attach this morning, that is attached to you this morning.
Ni asubuhi kama hii. Ndio. Chochote.
There's supposed to be attachment of your day.
Yes.
You're supposed to command it.
Yes.
Job is asking, have you commanded your morning? Do you have the habit of commanding your morning? And to put the dawn, mapambazuko, the dawn in its place. The dawn is the light. Is the light, ni nuru. Nuru hii ekutangulie popote ambapo unaendapo.
Ndio.
Ojitangulize hiyo nuru. Nuru ina kazi yake ya asubuhi.
Ina kazi yake.
Ichukue, oitangulize kokote ambapo utaendapo.
Kila mahali unapoenda.
Kila mahali ambapo utaenda. Itangulize kwa watoto wako, itangulize kwenye ndoa yako, itangulize kwenye kazi yako, itangulize kwenye kiti chako ambacho unaenda kalia ofisini, itangulize kwenye kompyuta yako ambayo unaenda kuifungua.
Yes. Ndio. Kile kile. Ile pale.
Unaweza kufunga pale kompyuta inazima ghafla tu, kumbe wachawi wameshakutembelea, wameshakuvuruga siku yako, wameshavuruga asubuhi yako.
Tayari. Zamani.
Itangulize kwenye huduma yako, huduma ambayo unaenda kufanya kwa watu, huduma ambayo unaenda kuweka kwa watu, itangulize hiyo mapambazuko.
Pale. Ndio. Yatangulize.
Amen.
Amen.
Na siku ya leo tutakuwa na maombi yetu, maombi ambayo yatatupeleka kwenye maombi ambayo yanaenda kutupeleka kwenye siku yetu, yanaenda kufanya siku yetu. Ya maombi yanasema hivi: mababu zetu wapo lakini tunateseka.
Yes.
Uovu wa mababu zetu ndio maana tunateseka leo.
Ndio.
Uovu wa mababu zetu,
Ndio.
misingi yao mibovu, tumejikuta tunasimamia hiyo misingi.
Ndio.
Hata kama watu wengi wanajiuliza, haswa wale ambao hawajapata neema ya kumjua Yesu, mbona huyu ameokoka lakini mbona maisha yake habadiliki? Na wengine mpaka wanasikia kukata tamaa, wamesema mimi Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, lakini bado maisha yako hayabadiliki.
Ndio. Kabisa.
Mwaka endo rudi, maisha yabadiliki, matatizo anazidi kurundika.
Yale yale. Ndio.
Unajiuliza, mbona mambo yangu hayabadiliki? Mbona kazi yangu sibadiliki? Mbona mimi nimeokoka lakini cheo sipati? Mbona mimi nimeokoka na nimejiungamanisha na Yesu Kristo wa Nazareti, lakini mbona mambo yangu hayabadiliki?
Yako vile vile.
Mbona mimi kwa na Mwalimu Richard Mwacha all the time ananiambia nifanye hivi na hivi, lakini mbona kuna kitu bado hakipo sawa kwenye maisha yangu? Kitu gani hicho? Ni misingi mibovu.
Kitu. Ndio.
Misingi mibovu. Leo tunashughulikia na misingi mibovu. Msingi wako ulioharibika, mwenye haki atafanya. Msingi wenye haki kuharibika atafanya nini?
Atafanyaje?
Tutasoma kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7. The book of Lamentation chapter 5 verse 7. Maombolezo, misingi. Kitu hiki mbao watu wanapozia sana. Wanasema mimi nimeshaokoka. Na cha ajabu sana, wengi sana hawajui wametoka wapi. Wengi sana hawana historia walipotoka. Ndio maana unakuta wanasumbuliwa. Lakini mwenye haki asubuhi ya leo, hata kama msingi umeharibika, utafanya nini? Nicho ambacho tunaenda kuangalia asubuhi ya leo.
Maombolezo,
Sura ya 5 mstari wa 7.
kitabu cha Maombolezo sura ya 5 na mstari wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba zetu walitenda dhambi,
Baba zetu wametenda dhambi, hata wapo,
hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
na sisi tumechukua maovu yao.
Amen.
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 Amina.
Amen.
Amen.
Misingi mibovu, misingi ambayo miovu.
Mibovu sana. Ndio.
Tunasimamia. A lot of people are wondering. Time is going. Watu wengi sana wanajiuliza, wanashangaa, muda unaenda, siku zinaenda.
Amen. Ndio.
Siku zinaenda, lakini mambo yangu mbona yaende? Mambo yangu mbona yamefungamana? Nakuja yani kitu cha kwanza kabisa, watu wengi ambao wanasahau kujifanyia kazi ni misingi. Ni misingi.
Ndio.
Ni misingi mibovu. Ni misingi ambayo walipotokea. Watu wengi wanapuzia kitu hicho. Washaokoka, wakishasema kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, yani namtumikia Yesu, wanapuzia misingi yao.
Wanadharau.
Wanadharau misingi. Wanadharau kule ambao walipotokea.
Ndio.
Ndio Yesu amesema kwamba do not remember the former things, I'm doing a new thing. Yani usikumbuke mambo ya zamani, natengeneza jambo jipya.
Ndio.
Ndio, lakini kuna wakati mwingine unajikuta ile misingi ambayo miovu mababu yako wamejenga, na wewe umekuja kusimama kwenye misingi. Pamoja na kwamba umeokoka, kama kwamba umempa Yesu, umekupa Yesu amekuwa mwokozi wa maisha yako, lakini msingi upi ambao umesimamia?
Ndio. Upi huo?
Msingi ambao ulikuwa umeshughulika na msingi.
Ndio.
Huo msingi umeshughulika nao. Kwana Mwalimu Richard Mwacha, huu mwezi wa 10 anashughulika na misingi.
Ndio. Misingi.
Anashughulika na pillars.
Ndio.
Pillars, nguzo.
Yes.
Nguzo zipi ambazo umesimamia?
Zipi hizo?
Misingi gani ambayo umesimamia?
Ipi?
Yaani saizi anadili na misingi.
Misingi.
Saizi anajaribu kutoka kwenye, anajaribu kuondoa kwenye misingi miovu. Misingi ya babu zako.
Ndio.
Anajaribu mbinu zozote.
Zozote.
Mungu anampa ufunuo kila siku. Ajikusaidie wewe, mimi na wewe tusaidike. Kutusiwe watu wale wale.
Ndio.
Watu wengine unaona mtu amekuwa amesimama vizuri tu, alikuwa amesimama vizuri tu, hata kwa macho naona kwamba huyu kweli amesimama. Ghafla tu vitu vinaharibika.
Ndio.
Nini kimetokea? Nini?
Kipi hicho?
Misingi. Misingi, nguzo ambayo alikuwa ameshikilia. Misingi ambayo alikuwa ameisimamia.
Misingi.
Ajadili na misingi yake. Yeye amekuja tu na kusimama juu. Aliposimama juu hajaangalia popote. Msingi mara zote uko chini, hauonekani.
Ndio.
Msingi mara zote uko chini, hauonekani.
Ndio.
Lakini una maana kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu kama jengo. Maisha ya mwanadamu ni kama jengo. Kama unaweza kuwa umesimama hivi, lakini umesimama wapi?
Yes.
Wengi sana leo hii wanadeal na ufa, inaitwa ufa.
Ufa.
Hizo cracks kwenye ukuta.
Ufa.
Wanadeal na ufa, wanashughulika na ufa bila kujua kwamba kuna msingi.
Yes.
Ule msingi wanadeal na ufa. Wanadeal na cracks, those cracks in the walls. Not forgetting that those cracks, there's something causing those cracks.
Yes.
Hizo cracks, hizo ufa kwenye ukuta ambao unahangaika nayo. Leo hiyo ufa imetokea hapa, unaziba. Kwa wakati mwingine anatokea saa nyingine unaziba. Unatokea, yani wewe uko unahangaika tu na nani? Na ufa.
Ndio.
Unahangaika na ukuta ambao any time unaanguka chini.
Yes.
Yani maisha yako yako hivyo.
Ndio.
Kuna watu maisha yao wameokoka, lakini wanadiru tu na matokeo.
Yes.
Wakiona tokeo, wanadili na hiyo. Hawajui chanzo.
Hawafahamu.
Hawajui kina.
Ndio.
Hicho kina ndio maana kwa na Mwalimu Richard Mwacha all the time, muda wote anatufundisha tudili na source, tudili na chanzo.
Chanzo. Ndio.
Kwa nini mtu anainuka? Hata watumishi au watumishi usipuzie. Kitu ambacho kimeua watumishi wengi sana ni kupuzia vitu vingine.
Kupuzia.
Ukishaingia ndani ya Yesu, siku usipuzie mambo.
Ndio.
Yaani watu wamekuwa mateka kwa kupuzia.
Wamebebwa.
Wamekuwa mateka kwa kupuzia.
Ndio.
Wamepuzia kule ambao walipotoka. Everyone has got a past. Wewe umeokoka, kitu cha kwanza ukiwa umempa Yesu maisha yako, anza na kudili na misingi yako.
Chanzo chako.
Misingi yako.
Ndio.
Akisha kwamba umeokoka kweli, ona msingi ule mbovu unaushughulika paka uvunjike, paka uharibike, paka uondoke kwenye maisha yako, ili Umalike, usimame imara kwenye msingi wa Yesu.
Yes.
Kama utadili na huo msingi, ile vitu vina nguvu zake. Wasipuzie. Hata kama siende huko mimi, nakwambia jina lako limesha liko kule, umelitoa kule. Jina lako umelitoa kule.
Yes.
Umeshatoa jina lako kwenye misingi mibovu. O, jina lako linatamka kila wakati. Ikibidi useme hivi, yoyote ambaye anatamka jina lako, jina langu kwenye misingi ya mizimu, kwenye misingi ya mizimu ya mababu yangu, ya mababu, ya mabibi zangu, kwa jina la Yesu.
Yoyote. Ndio.
Yoyote ambaye atatamka jina langu, kokote jina langu limeandikwa kwenye misingi hiyo, kwa jina la Yesu, apigwe na kufa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Usitamke tena. Lakini wewe unaenda tu, jina linatamkwa kila siku. Badala ya kuwadhibiti au watu wasitamke tena jina lako, badala ya kufuta jina lako kwenye hiyo misingi, sema naamuru kila msingi mbovu ambao unanitamuka, kila msingi mbovu upande wa mama yangu ambao unanitamuka, unatamka maovu juu yangu, unatamka maovu juu ya watoto wangu, kwa jina la Yesu, sasa hivi upigwe na kubomolewa kwa jina la Yesu.
Wote. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Sasa hivi. Ndio.
Unahitaji kuamrisha. Saizi watu wengi wanateseka kwa sababu ya misingi mibovu.
Ndio.
Utajuaje unateseka? Vitu ambavyo vinakutesa kwa sababu ya misingi, kwa misingi mibovu. Kwana Mwalimu Richard Mwacha
Yes.
ametufundisha dalili za kuonekana kwa huyo mtu anateseka kwa ajili gani? Kwa sababu ya misingi mibovu. Huyo mtu kwa nini ameokoka lakini bado magonjwa yanamwandama? Misingi mibovu. Huyo mtu ameokoka lakini bado ana vitabia fulani, misingi miovu.
Ndio.
Huyo mtu pamoja ni kwamba amesimama lakini watoto wake mbona wana tabia vibaya, watoto wake mbona hawaeleweki, misingi miovu. Hujamaliza kazi na taji huwezi kupata. Hujapigana. Hujapigana. You have not overcome. Kwa sababu Jumapili kwa na Mwalimu Richard Mwacha atupa somo linasema kwamba wale ambao watashinda watafanya kuwa nguzo ndani ya hekalu.
Yes.
Bado hujashinda.
Bado.
Unaweza kuwa nguzo. Ikibidi ushughulike na misingi
Yote.
Na mwezi huu kwa na Mwalimu Richard Mwacha tunasimamia amri 10 na misingi hizo. Tunatengeza misingi ngome ya Yesu. Tunatengeza misingi, tunatengeza nguzo. Lakini sasa wewe ambaye unanitazama asubuhi ya leo, unatengeneza nguzo, unatengeneza nguzo, unataka kuwa msingi imara, unataka kuwa nguzo imara.
Ndio. Upi?
Muda ni huu, wakati ni huu, majira ni haya. Na usijihesabie haki kwamba mimi msingi wangu uko imara.
Ndio.
Ngoja nikwambie, usijihesabie haki.
Yes.
Dalili hizi kwa na Mwalimu Richard Mwacha ametufundisha, na mimi nitakuonyesha hizo dalili.
Ndio. Ehe.
Nitakuonyesha dalili za kuonyesha kwamba wewe msingi wako mbovu kabisa. Yaani hata ukinena kwa lugha, hata ukinena kwa lugha nakwambia, msingi ukiwa mbovu, kuna siku watakutime utakuwa chini.
Ndio. Ndio.
Ufu ataingia kwenye maisha yako.
Amen.
Na utahangaika kweli.
Yes.
Wengi tuna struggle leo. We are struggling. Wameokoka lakini maisha yako ya kuhangaika. Misingi. Una struggle, you are struggling, unahangaika.
Ndio.
Wenzako wanabarikiwa, wewe ubarikiwi. Maombi gani unapasa kuomba?
Ndio.
Maombi gani unapasa kuomba ili ubarikiwe?
Yes.
Ili uongezeke, ili usimame imara, ili misingi iharibike.
Ndio.
Ni maombi gani?
Yapi?
Watu wengi yani wanapenda kusherehekea birthdays, siku za kuzaliwa. Wewe unasherehekea siku ya kuzaliwa, umedeal na siku ile, umekomboa siku yako ya kuzaliwa, wewe unasherehekea tu. Unajua kama matatizo ambayo unapitia ni kwa sababu ya siku ya kuzaliwa kwako, ni msingi ule mwovu. Majira ambayo kwani Mwalimu Richard Mwacha anatuambia most of the time kwamba usisherekee tu. Unapaswa kufunga kwa ajili ya siku ya kuzaliwa kwako.
Ndio.
Siku ambayo umezaliwa, majira ambayo ulizaliwa ni ilikuwa majira gani?
Yalikuwa majira gani kwa wazazi wako? Yalikuwa majira ya ukame? Ndio maana unakuwa most of the time unakuwa mkame. Hujashughulika na foundation yako na misingi yako. Yaani unakuwa mtu wa madeni kila wakati. Umeokoka lakini madeni yanakuandama mpaka mwenyewe unashangaa. Wakati unazaliwa, msingi wako, wazazi wako wanakuzaa, walikuwa na madeni. Yaani ni nguo ambao yani vitu ambao wali vitu mpaka wajalipa, ndio maana wanatembea na madeni. Nakwambia ukweli, misingi yako unapaswa kudili nayo.
Ndio.
Kwa nini hivi vitu vinakufuata? Kwa nini hela zinakupita mikononi?
Kwa nini?
Kwa nini wao hakuna kitu chochote? Mwaka unaisha, hamna kitu. Umesema umeokoka, umesema umempa Yesu maisha yako, mpaka wale ambao hawajampa Yesu maisha wanakushangaa. Mpaka wenyewe watamani, hakuna kitu kinakuvutia, kinakuwavutia kwako ili wampe Yesu maisha yao. Hakuna kitu kinawavutia. Wakati unazaliwa kulikuwa na majira gani?
Yes.
Kulikuwa na msimu gani ulikuwepo?
Ndio.
Msimu wa njaa. Msimu wazazi wako walikuwa kwenye madeni. Wazazi wako walikuwa walikukataa. Mmoja wapo alikukataa. Mama yako kipindi hicho, wewe umeokoka, mama yako kipindi hicho ana mimba, alikuwa anaenda kwa waganga. Msingi wako uko kwa waganga. Yaani ni hivyo vitu ambavyo vinasumbua watu. Msingi alikuwa mtu wa matambiko. Kwa kiasi kwamba wakati wa mimba, yani unamazaliwa kwanza, walizaliwa tu hivi walikutambikia. Misingi.
Yes.
Msingi gani huo? Paka yani wewe mwenyewe wanakuambia kwa sababu ulikuwa mtu wa kutambikiwa kila wakati, wanakuambia umepata kazi, usianze kazi kabla hujaja huko. Yani na wewe kwa mama anaenda kunibariki, kumbe anaenda yani kuna misingi ambayo unapaswa kushughulika nayo. Asubuhi ya leo mababu zetu hawapo.
Leo
Na saizi tunashiriki uovu wao. Tunataka tulinde na hiyo misingi. Usijihesabie haki.
Ndio.
Kwamba mimi hapana. Mimi hapana. Mimi uko sipo. Your life is like a building. Inasimama wapi?
Yes.
If the foundation is weak, maisha yako yatakuwa weak. Msingi wako kuwa kama hujaimarika na maisha yako hayawezi kuimarika. Hicho ambayo unapaswa kujua. Hicho ambayo unapaswa kujua. You need to go back and look through. Don't usiangalie matatizo yako ambayo unapitia saizi. Kuna matatizo ambayo unapitia saizi.
Ndio.
Mpaka unajianguliza, mbona haya matatizo hayaendi? Mbona matatizo ambayo hayaondoke kwangu?
Yes.
Mbona hivi hivi watoto ambao hawaeleweki? Kila siku naombea watoto. Mbona watoto hawaeleweki hao?
Ndio.
Watoto wake hawaeleweki. Misingi. Mbona kila wakati mimi, yani mimi kwenye kutoka niolewe, ndoa yangu sijawahi kuwa na amani. Misingi. Wakati unaanza hiyo ndoa, ndoa ilikuwa kwenye misingi ipi? Ndoa ilikuwa kwenye misingi ipi? Huyo mwanamume ulimpata pataje? Wakati wengine ulimloga, lakini sasa hizo unalalamika umesahau msingi wa huo uhusiano wenu. Ulidanganya, ulimpokonya kwa mtu. Yaani, angalia msingi wa ndoa yako. Ulikuwaje? Usiangalie matokeo, angalia msingi. Hiyo biashara wakati unaianza. Msingi wake ulikuwaje? Msingi wake ulikuwaje? Kiuchumi, hiyo nyumba ambayo unaishi leo, msingi wake ulikuwaje? Angalia. Turudi kwenye msingi. Turudi kwenye msingi. Turudi kwenye nguzo hizo ambazo zimesimamia hapo. Usiangalie matokeo. Matokeo yamekuwa hayaeleweki. Mpaka mtu anasema mimi yani nimemaliza, nimezunguka makanisa yote, nimemaliza kila kitu. Yaani nimetumia kila kitu, hamna kitu. Msingi wako. Hayo maagano ambayo yalifanyika umediru nayo. Mwezi wa 8 kwani Musa alikuwa na dini na maagano.
Ndio.
Mwezi wa 9 kwani Musa alikuwa na dini na chanzo chetu cha kuwepo duniani hapa.
Yes.
Chanzo chetu cha kuwepo duniani hapa. Lakini wewe wakati wanadili na vyanzo ulikuwepo, Ulikuwa unafuatisha. Kama ulikuwa unafuatisha, sasa hivi tuna dini na misingi sasa. Amri 10 zimekushinda kushika.
Mhm.
Amri 10 kwako naona kama unapuzia tu.
Mm.
Yaani kuamrisha kwako, hata wewe ile mamlaka ya kuamrisha ipo kwenye maisha yako. Tunataka tuamrishe asubuhi ya leo.
Mm.
Lakini tunaamrisha, wewe hata kuamrisha uwezi.
Ufahamu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Chochote ambacho kinanizuia ili nisiamrishe, ili nisiwe na mamlaka.
Chochote. Ndio.
Mamlaka zote ambazo zimeshika misingi yangu ya wokovu, kwa jina la Yesu nazipiga kwa jina la Yesu.
Zote. Mm. Mm-hmm. Yesu. Pigwa.
Ziachilie wokovu wangu.
Ndio.
Ziachilie wokovu wangu.
Achia.
Misingi yote miovu ambayo inanifuatafuata kila wakati.
Achia. Achia.
Kila nikianzia jambo misingi miovu inanifuata.
Mm.
Kila nikianzia jambo misingi miovu inanizunguka kwa jina la Yesu. Kila msingi muovu, kila msingi mbovu, Bwana unasimama na mimi, Bwana umesimama kwenye maisha yangu, Bwana umesimama kwenye huduma yangu, Bwana umesimama kwenye watoto wangu, umesimama kwenye ndoa yangu.
Yesu. Ndio. Mm. Yes. Mm-hmm. Ndio.
Kila msingi mbovu kwa jina la Yesu tunabomoa sasa hivi.
Wote. Yesu. Bomoka.
Tunabomoa sasa hivi. Haya madhabahu ambayo yalijenga yalikuwa msingi mbovu, kwa jina la Yesu yote yamejengwa na mababu zetu, mababu zetu, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, kwa jina la Yesu tunabomoa hayo madhabahu ya misingi mibovu.
Bomoka. Ndio. Ehe. Yesu. Ndio. Mm. Yes. Mm. Yesu.
Kizazi cha kwanza tunabomoa hayo madhabahu, tunaamuru yabomoke sasa hivi.
Bomoka.
Kizazi cha pili, haya madhabahu ya misingi miovu tunaibomoa kwa jina la Yesu.
Mm. Ndio. Bomoka.
Kizazi cha tatu, haya madhabahu ya misingi miovu mpaka saa hizi tunatueleweki, mpaka saa hizi tunahangaika, mpaka saa hizi tunaishi huo uovu.
Mm. Ndio.
Kwa jina la Yesu, misingi yote kwenye kizazi cha nne sasa hivi tunaibomoa kwa jina la Yesu.
Sasa hivi. Ndio.
Laana zinatufuata kwa sababu ya misingi miovu.
Mm-hmm. Ndio.
Laana zinatufuatilia kwa sababu ya misingi miovu.
Ehe. Ndio.
Laana zinatufuatilia kwa sababu ya misingi miovu.
Mm.
Yesu wa Nazareti, mama huyu anahangaika kwa sababu ya msingi miovu.
Yesu. Ndio.
Anajaribu kufanya biashara, biashara haziendi, kumbe ni misingi miovu, kumbe ni misingi mibovu.
Anajaribu. Ndio. Ndio. Yes.
Huyo baba anahangaika, anajaribu kufanya biashara, anagusa pale na pale, hakuna kitu ambacho kinatokea, anaingia tu kwenye hasara.
Ndio. Mm-hmm. Kila mahali. Akipo.
Watu wanaingia, wanaishia kumuibia, watu wanamuibia, kumbe ni misingi mibovu.
Ndio. Mm. Mibovu.
Anasimamia misingi mibovu, misingi ya babu zake. Kwa jina la Yesu, asubuhi kama hivi tunaamuru kila msingi mbovu ambao unasimama kinyume na huyo mama, kinyume na huyo baba, tunaamuru ubomoke kwa jina la Yesu.
Yesu. Bomoka.
Kokote ulipo, kokote ulipo, kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, hiyo misingi yote miovu tunaibomoa kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Cha tatu. Ndio. Yes. Bomoka.
Mwenye haki atafanya nini?
Mm.
Mwenye haki atafanya nini asubuhi ya leo? Yesu, tumekukimbilia wewe. Tumekukimbilia wewe asubuhi ya leo. Mama huyu amekukimbilia wewe Yesu. Mama huyu amekukimbilia wewe Yesu, ili apate haki zake, ili apate haki yake. Asubuhi kama hii, mama huyu amekukimbilia wewe Bwana. Mama amekukimbilia huyo Yesu. Yesu amekukimbilia wewe ili asaibike, ili asangaike. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, mpe ufunuo, mpe maombi ya kushughulika na misingi yake, mpe maombi ya kushughulika na misingi yake mibovu.
Asante. Ndio. Mm.
Watoto wake hawaeleweki, kumbe ni misingi mibovu. Watoto wameingiza kwenye chama cha uchawi, kumbe walikuta msingi sio imara. Yesu wa Nazareti, mama huyu analia usiku kucha kwa ajili ya watoto wake. Baba huyu analia kwa ajili ya mtoto wake. Mama huyu analia kwa ajili ya mtoto wake, kumbe ni msingi. Bwana Yesu wa Nazareti, mpe ufunuo siku ya leo, adili na misingi yake, misingi hiyo mibovu, misingi hiyo mibovu adili nayo kwa jina la Yesu.
Ndio. Yesu. Mm. Leo. Ndio. Ehe. Yote. Yesu.
Hiyo misingi ya watoto wake.
Mm.
Mtoto haeleweki shule, mtoto hapendi shule, kumbe ni msingi mbovu.
Mm. Ndio. Ehe.
Mtoto shule wa mwisho, kumbe ni msingi mbovu.
Ndio. Mm.
Yeye mwenyewe ndoa haina thamani kwa sababu ya msingi mbovu.
Ndio.
Mwanamke amtambui kama mke, kumbe msingi mbovu.
Mhm. Eh.
Yesu wa Nazareti, hiyo misingi, hiyo misingi ambayo imeharibu watu, misingi ambayo imepoteza watu, misingi ambayo imeleta watu hasara, misingi ambayo imeandaa watu wasionekane kama watu, misingi ambayo imeharibu huduma za watu wengi sana.
Yesu. Ndio. Ndio hapo. Ndio. Ehe. Eh. Misingi. Ndio. Misingi. Mm. Misingi. Ndio.
Mtu anaanzisha huduma, anafika katikati anasikia kata tamaa.
Ehe.
Kumbe ni misingi mibovu ya mababu zake, misingi mibovu ya bibi zake.
Ndio. Yes. Ndio.
Bao walikuwa wanafanya matambiko,
Yes.
walitoa sadaka za kafara, sadaka za damu. Mbona msumbua mpaka leo? Hiyo misingi mibovu, misingi mibovu. Ndio maana hawezi kusimama kihuduma. Anayumba kwa sababu ya misingi mibovu.
Ndio.
Anayumba, anatangatanga kwa sababu ya misingi mibovu. Hawezi kusimama kwenye huduma kwa sababu ya misingi mibovu.
Misingi. Misingi.
Hawezi kusimama kama kinara kwa sababu ya misingi mibovu. Yesu wa Nazareti hawezi kuwa nguzo kwenye kanisa, kwenye huduma, kwenye ofisi kwa sababu ya misingi mibovu.
Ndio.
Yesu wa Nazareti, asubuhi kama hivi, huyo mwenye haki anakuhitaji.
Yesu.
Yesu wa Nazareti, huyo mama anakuhitaji, amekukimbilia, amemkimbilia kwako, amekimbilia kwako asubuhi ya leo, anakuhitaji. Tunaamuru apate ufahamu uzito amemwekea, ili asitambue misingi kama ni mibovu. Ufahamu wake ambao wamepoteza, wamempa uzito, wamempa uzito. Roho ya kupuzia, ya kupuzia mambo, roho ya kupuzia mambo, asijue kama ni misingi mibovu.
Ndio.
Wamempuzia, anapuzia, anaona kama yeye amefika, anaona kama amefika, anaona kama kuna jambo ambalo limeharibika, kumbe kuna msingi mbovu. Anapuzia. Roho ya dharau, anadharau maelekezo kutoka madhabahu, anadharau maelekezo kutoka wakubwa, anaona kama yeye amefika, kumbe ni misingi mibovu. Kumbe kuna siku wanamsubiri ili aende chini, wanamsubiri ili aende chini. Kupuzia maelekezo ni misingi mibovu. Kupuzia maelekezo ni misingi mibovu. Kupuzia, kujiona kama wamefika ni misingi mibovu. Kujiona kama wamefika ni misingi mibovu. Yesu wa Nazareti, kiburi, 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 misingi mibovu. Kiburi ni misingi mibovu. Majivuno ni misingi mibovu. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, mama huyu anakuhitaji. Majivuno yamezidi. Yesu wa Nazareti anakuhitaji baba huyo.
Yes.
Anajivunia, anajivunavuna. Hiyo misingi mibovu.
Ndio.
Kuna siku wanamsubiri atakuwa chini. Yesu wa Nazareti, mfungue ufahamu huyo mama, mfungue ufahamu huyo baba, mfungue ufahamu huyo kaka, ajue kwamba majivuno ni misingi mibovu. Kuna siku atarudi chini. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, wenye haki wamekukimbilia wewe, wenye haki wamekukimbilia wewe, wenye haki wamekukimbilia wewe, ili wadili na misingi hiyo mibovu. Yesu wanakuhitaji.
Yes.
Yesu wanakuhitaji.
Ndio.
Yesu wanakuhitaji. Tunaamuru hizo roho ambazo zinatoka kwenye misingi mibovu, roho za viburi, roho za majivuno, kwa jina la Yesu tunaamuru ziondoke kwa huyo mama, tunaamuru kuondoka kwa huyo baba, ashuke ili ashughulike na misingi yake.
Sasa.
Yesu wa Nazareti ashuke ili ashughulike na misingi yake. Ela zimempa kiburi, kumbe ni roho za misingi mibovu. Vyeo vimempa kiburi, kumbe ni misingi mibovu. Yesu wa Nazareti, shughulika na hiyo misingi. Mpe ufunuo, mpe maarifa, mpe maarifa, ajue kwamba majivuno ni misingi mibovu, viburi ni misingi mibovu, kauli mbaya ni misingi mibovu.
Yes.
Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti, wewe ambaye anatazama kwenye Jehova Jireh TV right now, bana tazama, unaweza kutuma message yako, unaweza kutuma maombi yako. Ni wapi unaona kwamba msingi wako umeharibika? Wapi mbona msingi wako umeharibika? Msingi wako umeharibika. Msingi wako umeharibika. Look, yani unahitaji Yesu abadilishe misingi, ibadilike.
Ndio.
Misingi ibadilike kabisa.
Igeuke.
Ni misingi ibadilike kabisa. Tutasoma kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya, tuone misingi hiyo. Misingi Yesu anazungumza misingi gani hizi? Yesu anahitaji misingi gani ambayo tuwepo? Misingi mingi imeharibika ya watu, lakini kwa na Mwalimu Richard Mwacha, Yesu amempa ufunuo mkubwa sana juu yako.
Yes.
Wengi sana hatujui mababu zetu walifanya nini, hatufahamu.
Atufahamu.
Tunahangaika leo kwa sababu hatufahamu, kwa sababu hujui Kwa unajua kama hujui, yani maanishi kwamba utapata hukumu.
Ndio.
Hukumu hata ukaenda mahakamani kwamba ulifanya jambo fulani kwa sababu ulikuwa hujui. Hapana, utahukumiwa tu. Utahukumiwa tu. Hata kama ulikuwa hujui kama jambo haliwezi kutendeka. Isaya 28:16. Ngoja nikwambie kitu. By the mere fact that you don't know what took place doesn't mean that you can be out of that mess. No. Doesn't mean that you cannot be judged.
Ndio.
Imaanisha kama hukumu utapata. Hata kama hujui babu zako walifanya nini, mabibi zako walifanya nini, wazazi wako walifanya nini, hata kama hujui, yeye kuondoe kwenye hukumu. Hukumu anaipata. Lakini mwenye haki Daudi anasema Zaburi 11 mstari wa 3, kama msingi umeharibika, mwenye haki atafanya nini? Asubuhi ya leo kwana Mwalimu Sir Richard Mwacha anasema mwenye haki kimbilia ngomeni. Kimbilia ngomeni.
Hapa.
Oweke msingi wako kwenye madhabahu ya ngomeni.
Ndiyo.
Oweke nguzo yako kwenye madhabahu ya ngomeni.
Ndiyo.
Hata kama una hela, lakini nguvu zako zitakufanya ujenge msingi imara. Jina lako liandike kwenye msingi wa Yesu, msingi wa ngome ya Yesu. Jina lako ukishatumia nguvu zako, mali zako kwenye saizi kutuko kwenye msimu wa ujenzi. Pata fursa hii ya kujenga msingi wako upya. Ujue wazazi wako walifanya nini, ujue mababu zako walifanya nini. Ni muda kama huu Kwana Mwalimu Sir Richard Mwacha, Yesu amempa ufunuo. Kwa nini unateseka? Unaweza kusema mimi sina hela. Njoo, nguvu zako zitakukomboa.
Ndiyo.
Njoo, at least ubebe tu kalai za zege hata 2 3, useme kwamba natengeneza msingi wangu upya. Unaweza kuwa mnasema niko mbali. Tuma sadaka yako, tuma sadaka yako. Useme kwamba natengeneza msingi wangu upya kwa kutuma sadaka. Namba zitapita kwenye skrini yako za ujenzi. Unasema kwamba natengeneza nguzo yangu, natengeneza msingi wangu upya.
Ndiyo.
Kwa sababu mwenye yake atafanya nini? Atatengeneza upya na Mungu wake. Atatengeneza upya na Mungu wake. Unapata fursa hii. Wewe mbana nitazama, msingi mbovu, unahangaika, unaenda kwa waganga, unaona mpaka wengine unajua misingi imekuwa mbovu kwa kiasi kwamba mtu alikuwa ameokoka amerudi nyuma, anaona kama hakuna matokeo. Yaani amejaribu kuokoka, kumpa Yesu maisha yake ya wokovu, labda mambo yatabadilika, lakini vitu havibadiliki, vitu vinazidi kuwa vibaya. Kuna mtu amekuja, alikuja tu siku ya kwanza, siku ya pili, anaona matatizo yamezidi tu, alikata tamaa. Kumbe ni misingi mibovu. Kumbe wewe unajua wazazi wako, mababu zako walitoa kafara za aina gani? Unajua ukombozi unategemea. Ukombozi unaweza kuchukua miaka. Yaani wewe hujui misingi mibovu, usijilinganishe na mtu, jiangalie wewe mwenyewe msingi wako. Usiangalie fulani mbona yeye amepata mapema. Wewe hujui labda wazazi wake labda walikuwa wameokoka, walikuwa wamedili na misingi, kulikuwa kumebaki kipengele kidogo tu, sasa yeye amekimaliza.
Ndio.
Sasa ndio maana amesimama. Unakuta yeye ameokoka leo, wazazi wajaokoka, mababu na mabibi walikuwa wamjui Yesu. Kwanza walikuwa waabudu mizimu, wanatambika, yani wanatoa kafara kama nini, wanatoa damu za watu kama nini. Sasa yeye anaibuka tu, anasimama, nimeokoka. Hey, si hivyo. Unahitaji kushirika na misingi. Misingi. Utahangaika.
Ndio.
Yesu atakupa ishara kwamba yeye anaponya. Kuna vitu vingine unaona vitaenda sawa, hizo ishara kwamba Yesu uko ni control. Lakini still hata kama amekupa ishara, rudi ukashughulike na misingi. Ndoa zingine zimeharibika kwa sababu ya misingi.
Misingi.
Si kwamba mwanamume hakupendi, si kwamba mwanamke hakupendi, si kwamba mwanamke haeleweki, ni misingi. Unakuta wakati mwingine mpaka unashangaa, yani mimi sione hata nitafanya nini? Nimekoja tu niende niwepo wepo tu. Misingi, deal na misingi hiyo. Watoto Watoto hawaeleweki, wanakuwa mwisho darasani. Yani unakuta sisi hapa, yani unakuta wewe mwenyewe kwenye familia yenu watu wanaishia form 4, for example, form 4 maybe hata darasa 7.
Ndio.
Wao wamejitahidi, unajitahidi, unataka kufika form 6 labda wao wanataka kufika chuo, lakini mapambano yanakuwa mazito kwa sababu ya msingi. Msingi unasema kwamba hii ukoo hautavuka form 4.
Mm.
Huu ukoo hawezi kwenda kuingia chuo. Ndio maana uko chuo unateseka, ona you are struggling, you are struggling, you are struggling to make it, but then you're not working out.
Yes.
There's a foundation which is holding you, which is pulling you down, which is pulling you down, which is pulling you down.
Mm.
But Kwana Mwalimu Sir Richard Mwacha is trying to make your foundation, is trying to make you realize that your foundation is evil, your ground is evil, the hidden curse upon your foundation. That's why he's telling you this morning that come and connect yourself. Come and connect yourself. Come and connect yourself. Ili usimame imara.
Mm-hmm.
Tusome Isaya anasemaje?
Kitabu cha Isaya 28 na mstari wake wa 16.
16. 16.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu.
Kwa ajili ya hayo Bwana Mungu, kwa ajili ya hayo ambayo tumesema sasa, kwa ajili ya hayo ambayo tumesema kwamba msingi wako mbovu, utafanya nini?
Amen. Amina. Amen.
Usiangalie tu, usiangalie leo unapitia nini, angalia msingi wako, angalia ulipotoka, angalia kule ulipotoka, kitu gani ambacho hakijakaa sawa unahitaji kukiweka sawa.
Mm. Yes. Angalia kule ulikotokea. Mm. Unahitaji.
Usiruke, usiruka hatua, usiruka hatua. Ukishaokoka hivi watu waje wanapuzia misingi, ndio maana wanahangaika.
Ndiyo.
Ndio maana uko ndani ya wokovu lakini unahangaika upati, unaishi maisha ambayo ya uduni, maisha ya ukame.
Ndiyo.
Rudi ya mstari huo.
Kitabu cha Isaya 28 na mstari wa 16 anasema, kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni,
Naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi.
liwe msingi.
Sasa hivi ni kuhani Musa, kwa na mwalimu Musa Richard Mwacha. Yesu amemwambia aweke jiwe la msingi, lakini amekushirikisha wewe kwa sababu ameona hapa ni kwamba Yesu anajaribu, Mungu anajaribu kutuonyesha, Mungu anajaribu
Amen. Ndiyo.
kupanda wokovu upya, wokovu upya, ukombozi upya, ukombozi upya.
Mm. Yes.
Hebu some, sema.
Anasema
Basi anzia pale juu, anzia pia.
okay. Anasema kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama, naweka jiwe katika Sayuni.
Tazama. Katika Sayuni.
Naweka jiwe katika Sayuni liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani, msingi ulio imara.
Jiwe la pembeni lenye thamani, jiwe ambalo ni msingi imara, thabiti, msingi thabiti.
Amen. Amen.
Biblia zingine zinasema
Jiwe imara, yeye aaminie atafanya haraka.
jiwe imara, yeye aminie. Amen, amen.
Amen. Amen.
Tusome pale kwenye screen. Screen inasemaje? Basi soma.
Basi hivi ndivyo asemavyo Mwenyezi Mungu, tazama, naweka mjini Sioni jiwe la msingi, jiwe ambalo limethibitika, jiwe la pembeni la thamani,
Asemavyo Mwenyezi Mungu. Jiwe la msingi, jiwe ambalo limethibitika, jiwe la pembeni, liwe la thamani.
jiwe ambalo ni la msingi thabiti, jiwe lililo na maandishi haya, anayeamini
Jiwe la msingi thabiti. Maandishi haya atathibitika.
atathibitika.
Wewe ambaye umeamini leo hii kwa na Mwalimu Sir Richard Mwacha anaweka jiwe, anaweka msingi, ngome ya Yesu inajengwa, inajenga kanisa, inajenga hekalu, inajenga kanisa.
Amen. Amina. Amen. Amen. Yes. Ndiyo. Amen.
Lakini wewe unasema mimi msingi wangu umekuwa mbovu, mimi sielewi vitu vinaendaje.
Amina. Amen.
Na kuhakikishia
Mm.
Jipekue pekue.
Yes.
Pekua pekua.
Pekua.
Jaribu kupekua. Maisha ya kaka zako.
Yes.
Maisha za mama zako, baba zako, mama babu zako.
Ndiyo. Pekua. Jaribu.
Jaribu kupekua pekua.
Jaribu.
Yalikuwa kuwaje? Yalikuwa yamenyoka? Kama yalikuwa hajanyoka, msingi ni mbovu. Wewe ni msingi ambao umesimamia.
Mibovu sana. Amen.
Anajaribu kusema kwamba saa hizo ukitazama kwenye screen yako unaona tunaweka msingi.
Ndiyo.
Tunaweka msingi. Msingi huo huo.
Msingi.
Tunaweka msingi na nguzo.
Ndiyo.
Njoo weke jina lako.
Njoo.
Jina lako liwe kwenye huo msingi wa ngome ya Yesu.
Liwepo. Yes,
Njoo msingi, jina lako liwe humo.
Liwemo.
Hata kama unasema sina hela, nguvu zako zinahitajika. Unaona mama pale wanabeba zege.
Zinakuhitaji.
Msingi, vijana wanabeba zege. Wanasema mimi kwa kweli sina hela.
Ndiyo.
Sina hela lakini naweza kufanya kitu, naweza kujibeba zege.
Na ndiyo.
Njoo msingi wako ujengeke upya. Njoo uwe nguzo kwenye familia yako, uwe nguzo kwenye ofisi yako, uwe nguzo kwenye kila kitu cha kwako.
Ndiyo. Ndiyo.
Nguzo.
Yes.
Usimame imara. Usimame imara. Usimame imara. Ni muda kama huu. Ni muda kama huu.
Yes.
Usikate tamaa.
Usikate.
Unaona vitu havieleweki. Muda huu ni muda wa kujenga upya.
Kujenga.
Ndio umeokoka, lakini misingi miovu.
Ndiyo.
Ndio umeokoka, lakini njoo sibitike. Njoo uandike upya. Njoo uandike upya jina lako. Njoo uandike upya jina lako kwenye msingi imara, msingi wa Yesu, wa Yesu Kristo.
Ndiyo. Yes.
Yesu ndiye Mungu. Msingi wa Yesu ndiye Mungu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Msingi wa Yesu ndiye Mungu.
Amina.
Msingi imara ambao hutatishika. Hata wachawi wakifanya nini, wewe umesimama. Hata upepo ukija, unajua ukisoma Biblia yako Mathayo ile msingi ule, kuna kuwa na misingi miwili. Msingi wa kwanza ulikuwa unajengeka kwenye rock, kwenye mwamba.
Yes. Ndiyo.
Msingi mwingine ulikuwa kwenye mchanga. Upepo ulipokuja, mafuriko yalipokuja, ule ambao kwenye mwamba, ambao mwamba mwenyewe ni Yesu sasa.
Hujatikisika.
Mwamba ni Yesu mwenyewe. Jiwe la pembeni, wamesema jiwe la pembeni ambalo limesipitikisha ni Yesu mwenyewe. Njoo jenge msingi wako. Njoo jenge msingi wako.
Njoo.
Uandike jina lako upya.
Pale pale.
Wani wakati unafanya hii kazi ya ujenzi, osije tu, owi kwenye maombi. Usilete mzaa. Kwa sababu wamesha kuchezea muda mrefu. Maanisha ukiwa kwenye maombi unasema najenga upya kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Najenga upya kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Misingi yote miovu bali ilijengeka upande wa mama yangu, upande wa baba yangu, mababu upande kwa mama yangu, mabibi upande kwa mama yangu, mababu upande kwa baba yangu, upande kwa baba yangu, mababu upande kwa baba yangu.
Yo. Ndiyo.
Yoyote misingi miovu naamuru sasa hivi jinsi najiungamanisha. Hata kama umetuma sadaka yako unasema jinsi najiungamanisha kwa jina la Yesu, hiyo misingi sasa hivi naamuru ibomoke, naamuru ibomoke, najenga upya, najenga upya, najenga upya, najijenga upya, najenga watoto wangu upya.
Ibomoke. Ndiyo. Jenga. Jenga. Yes.
Hata kama ni watoto wako, wajengee misingi upya.
Tengeneza.
Kwa sababu wewe msingi wako mwenyewe mbovu.
Ehe.
Unaangalia maisha yako ya kushekisheki. Kama ya kushekisheki unafika watoto wako watakuwa wapi? Nao pia wajengee. Familia yako jengee.
Jenga.
Jenga kwa ajili ya mke wako.
Jenga.
Jenga kwa ajili ya mume wako.
Jenga.
Jenga kwa ajili ya baba yako. Jenga kwa ajili ya kaka yako.
Jenga. Jenga.
Yaani ili mumalike. Chukamata nguzo.
Ndiyo.
Mwambie Yesu.
Yes.
Unaweza kujihesabia haki na kusema kwamba mimi hiyo misingi mibovu inihusu.
Ndiyo.
Utajua kama msingi wako mbovu. Cha kwanza, dalili ya kwanza kabisa. Dalili ya kwanza kabisa, kucheleweshwa kwenye mambo ya muhimu. Kuchelewesha kwenye mambo ya muhimu.
Amen.
Wamemaliza shule, unahangaika huko, unatafuta kazi, upati.
Hauna.
Ona kazi, unahangaika huko na kule, upate kazi. Unahangaika unatafuta kazi, upate kazi. Misingi mibovu. Kwa nini wengine wanapata wewe unakosa?
Kwa nini?
Misingi mibovu. Unachelewa wewe mwili wako wa kuolewa umefika, uolewi.
Umri wako wa kuoa umefika, oowi.
Uko vile vile.
Wewe unaona kawaida, kumbe ni misingi mibovu. Wameshaingia kwenye ndoa. Ndoa yenyewe ndoa ya misukosuko na migogoro. Hakuna kuelewana.
Hamna.
Wakati mlipendana vizuri tu na mlikula viapo. Oni yale wanasema, Aha, what is going on? It is complicated. It is complicated. The other part which is complicated is your testimony anyway. Yani magumu. Hayo magumu ni misingi migumu hiyo, misingi mibovu. Mbona iko hivyo mwenzangu, magumu kuelezea. Ni misingi mibovu, hamna cha ugumu hapo, ni misingi mibovu.
Yes.
Hapo mbona mambo yako hivi? Mwenzangu, magumu kueleza. Ni misingi mibovu, hakuna magumu huko. Deal na misingi.
Amen.
Mbona mtoto wako iko hivyo? Mwenzangu, sijui nikuelezeje. Magumu kueleza. Misingi mibovu.
Ndiyo.
Mbona mwenzetu wewe ulisema utakuja kuolewa na mtu fulani na fulani. Mbona saizi unahangaika kwa sababu ya huyo jamaa? Mwenzangu, hata sijui cha kueleza. Mwenzangu hawezi kueleza kwa sababu ni misingi mibovu.
Ndiyo.
Mbona wewe uliapa kwamba utakuja kuolewa na mtu ambaye hajaokoka? Imekuwaje kwamba huyo jamaa umempenda afa hajaokoka? Mwenzangu, sijui cha kuambia. Misingi mibovu.
Ndiyo.
Misingi mibovu. Yaani misingi mibovu mingine ni kwamba unafanya kazi sana.
Yes.
Unafanya kazi sana lakini mwisho wa siku hakuna matunda.
Yes.
Unafanya kazi sana, mwaka unaisha hakuna kitu cha kuonyesha kwamba umefanya kazi.
Ndiyo.
Unafanya kazi sana, mwaka unaisha, wewe unabaki tu kusoma tarehe kwenye kalenda. Jua msingi wako mbovu. Yaani unakuta mtu alikuwa nazo, alikuwa na hela, ghafla tu hela amerudi sifuri.
Ndiyo.
Amerudi sifuri.
Amen.
Jua msingi ni mbovu.
Mibovu.
Msingi ni mbovu.
Amen.
Unakuta mtu mwingine, yani yeye atulii kwenye ndoa.
Yes.
Yani ana mke wake lakini unaona tu kila wakati yuko nje huko anatanga tanga, yani anatanga tanga huko nje.
Ndiyo.
Misingi mibovu. Anataka ndoa lakini anajikuta tu yuko huko. Na mwenyewe hajielewi, anajikuta tu. Misingi mibovu. Misingi mibovu.
Mibovu.
Njoo jenge msingi wako upya. Njoo je ushike na nguzo yako upya.
Yes.
Amen. Na kingine, wewe unakaribia kupata. Unakaribia kupata muujiza wako. Unapokonywa. Unakaribia kuingia kwenye nchi ya ahadi. Unaishia tu kutazama. Wenzako wanaingia, wewe unatazama tu. Mlango unafungwa, wewe upate. Huko kwenye foleni, wenzako naona wanapata huduma, wanapata huduma, wanapata huduma. Ikifika zamu yako, wanasema vitu vimeisha. Oh, njoo kesho. Oh, vimeisha. Oh, upati tena. Yani at the edge of the miracle, at the edge of breakthrough, things go against you. Vitu vinabadilika kwako, vinakuwa vinageuka, vinakuwa vingine. Wewe unabaki tu kutazama tu. Jua kwamba misingi yako ni mibovu. Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yesu.
Kila msingi ambao umesimamia, ambao mbovu, ambao unanifanya nipoteze kila wakati, unafanya huyo mama apoteze kila wakati, unafanya huyo baba apoteze kila wakati, unafanya huyo baba apoteze kila wakati, huyo mtoto apoteze ufahamu kila wakati.
Wowote. Ndiyo. Yes.
Msingi mbovu kwa jina la Yesu, sasa hivi tunaharibu kwa jina la Yesu.
Sasa hivi.
Jina lake kokote limeandika, jina la mama huyo kokote limeandikwa, jina la baba huyo kokote limeandikwa. Mbegu ya uovu ambayo imepandwa juu yake, juu ya biashara yake, juu ya watoto wake, juu ya ndoa yake, juu ya huduma yake, hiyo mbegu mbovu, hiyo mbegu ya uovu, kumbe ni msingi muovu. Kwa jina la Yesu tunaamuru sasa hivi efe kwa jina la Yesu.
Yesu. Sasa hivi.
Inaoza kwa jina la Yesu. Kokote ambaye imepandwa hiyo mbegu mbovu, hiyo mbegu ya uovu, kwa jina la Yesu, kumbe ni msingi muovu ulipandwa.
Ndiyo.
Hiyo mbegu mbovu, kuna mti muovu umepandwa eneo fulani kwa ajili ya huyo mama, kwa ajili ya huyo baba, kwa ajili ya huyo mtoto. Mti umepandwa kila wakati. Majani yakikauka naye anakauka, majani yakitoka kwenye mti naye anaondoka kwenye ramani. Yesu wa Nazareti, mama huyu anakuhitaji. Hiyo mbegu sasa hivi tunaiung'oa, hiyo pando tunang'oa kwa jina la Yesu.
Hiyo pando tunang'oa kwa jina la Yesu. Hiyo pando tunang'oa kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Hiyo pando tunang'oa kwa jina la Yesu.
Yes.
Hilo pando tunang'oa kwa jina la Yesu.
Ndio.
Hilo pando tunang'oa kwa jina la Yesu.
Toka.
Hilo pando tunang'oa kwa jina la Yesu.
Toka.
Sasa hivi hiyo pando tunang'oa kwa jina la Yesu.
Yes.
Pando la maovu, pando la kichawi, pando la kimizimu, bali inamtesa mama huyo.
Lote. Ndio. Eh. Yes.
Pando la kimizimu, bali inamtesa baba huyo.
Ndio. Yes.
Pando la matambiko, bali inampoteza baba huyo kwa jina la Yesu.
Ndio. Eh. Yes.
Sasa hivi anasikia sauti kutoka kwenye madhabahu ya kutoka kwenye madhabahu ya ngomeni ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Sasa hivi. Ndio. Yes. Hapa. Ndio.
Ambaye anaongoza na kuwa na Mwalimu Richard Mwacha.
Eh.
Anasikia sauti, atasikia uzito tena.
Sauti. Ndio.
Anakuja kujiungamanisha, anakuja kujiungamanisha, anakuja kujenga msingi wake upya, anakuja kujenga nguzo zake kwa jina la Yesu.
Mm. Yes. Ndio. Eh. Yesu.
Sasa hivi tunaamuru zinaondoka,
Sasa hivi. Yes.
zinang'oka sasa hivi.
Zinang'oka.
Hizo mbegu mbovu, haya mapando maovu yanaongoka kwa jina la Yesu.
Zote. Yote. Ndio.
Anaota huko kijijini, kumbe madhabahu ya, kumbe msingi mbovu.
Eh.
Anaota huko kijijini mara kwa mara, kumbe ni msingi mbovu.
Ndio. Mbovu.
Anaota huko shule ya msingi, kumbe ameshamaliza shule muda mrefu, kumbe ni msingi mbovu.
Mbovu.
Anaota huko anaogelea kwenye maji, kumbe ni msingi mbovu.
Ndio.
Anaota huko anaogelea na wafu, kumbe ni msingi mbovu. Anaota huko makaburini, kumbe ni msingi mbovu. Yesu wa Nazareti, ndoto za huyo mama za kuota huko na wafu sasa hizi zinafutika kwa jina la Yesu.
Yes. Sasa.
Anajiungamanisha na madhabahu ya Yesu Kristo wa Nazareti, anajiunganisha na msingi wa Yesu Kristo wa Nazareti, anajiunganisha na msingi wa Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu wa Nazareti, usimwache huyo mama. Anaota anaongea na wafu, kumbe ni msingi mibovu.
Ndio.
Ndio maana vitu vyako vinakufa kila mara kwa mara.
Mm.
Biashara zimekufa, ndoa imekufa, watoto tabia zimekufa, kila kitu acheleweki, biashara haziendi, kumbe ni misingi mibovu.
Eh. Zote. Ndio.
Yesu wa Nazareti, mama huyo saizi anajiungamanisha, baba huyo saizi amejiungamanisha, ajiungamanisha kwenye misingi ya imara, misingi wa ngome ya Yesu, misingi na shika mguzo kwa jina la Yesu.
Ndio. Yesu.
Yesu wa Nazareti, usimwache huyo mama.
Yesu. Ndio.
Yesu wa Nazareti, kaka huyu anaota kila wakati huko kwenye shule ya msingi, wakati ana watoto wazima, watoto wakubwa, watoto watu wazima, kumbe ni misingi, wanajaribu kumuonyesha misingi miovu.
Yesu. Ndio. Eh.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana.
Amen.
Wewe unaota wakati unaota huko kijijini kwenu, unaota huko kijijini kwenu mara kwa mara, unaongea na wafu, unaongea na wafu kila wakati. Jua kwamba misingi yako mibovu. Hata kama umeokoka, unaota huko kijijini, jua kama msingi wako ni mbovu. Unahitaji kushughulikia na msingi. Na huyo msingi ambao kwa na Mwalimu Richard Mwacha anajaribu kuweka kwenye ngome ya Yesu, kujenga hekalu la Bwana, kujenga safina la ghorofa tatu.
Mm.
Njoo jiungamanishe.
Njoo.
Hata kama uko mbali, jiungamanishe na chochote ambao nacho.
Ndio.
Jiungamanishe hiyo misingi, hata ukiamuru kwa kote, hata ukiamuru asubuhi yake iwe vipi, tayari umeshajiungamanisha.
Eh.
Unaamuru hasara ziwe mbali na wewe. Naamuru siku ya leo jinsi umejiunga, sema hivi na jinsi umejiungamanisha, naamuru siku ya leo hasara ziwe mbali na mimi kwa jina la Yesu.
Mm. Ndio. Zote.
Majiungamanisha na msingi wa ngome ya Yesu. Majiungamanisha na nguzo za ngome za Yesu. Hasara yoyote ambayo imepangwa siku ya leo kutoka kwenye misingi miovu efutike kwa damu ya Yesu. Mateso yote ambayo yanatoka kwenye misingi mibovu ya siku ya leo ambayo ilikuwa imejiwekeza kwenye siku ya leo, naiondoa hizo mateso yote, nayaondoa kwa damu ya Yesu. Yawe mbali na mimi kwa sababu nimejiungamanisha na msingi na nguzo za ngome ya Yesu kwenye ghorofa tatu kwa jina la Yesu, kwenye safina ya ghorofa tatu. Mwambie Yesu hivyo, tuma maombi yako, mwambie hivyo Yesu, najiungamanisha. Wewe kama uko mbali, unaweza kutoa sadaka yako, chochote. Yesu anaangalia moyo. Jinsi unataka kutoka kwenye hiyo mizimu, jinsi unataka kutoka kwenye madhabahu ya kimizimu, nguzo za kimizimu, misingi ya kimizimu, misingi miovu. Jinsi unataka kutoka, ndio utatokaje? Kwa sababu hujui historia. Jinsi ya kutoka tu ni kuungamanisha na madhabahu haya, ni kujiungamanisha na msingi wa ngome ya Yesu, ni kuungamanisha na nguzo za msingi ya ngome ya Yesu.
Kwa sababu una jinsi wewe mwenyewe hujui historia ya mama yako, hujui historia ya baba yako. Kama hujui historia ya mama yako na baba yako, utajuaje ya mababu zako? Mbona inakutesa mpaka leo? Umeokoka lakini bado unahangaika. Unaokoka lakini maisha hayabadiliki. Kumbe ni misingi mibovu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Umejitahidi, umetoka pale kijijini kwenu, unasema maisha ya huko kijijini hayafai kabisa. Umesema ngoja niende mjini kwenye mji ambao miji ambayo imeendelea kidogo kulingana na mji ambao umetokea. Umetoka huko ambao umetoka, umekuja Dar es Salaam. Umesema kwamba ngoja nije Dar es Salaam nifanye kazi. Kwambie kitu, hata ukija Dar es Salaam kama hujajishughulikia na misingi mibovu, utakuwa na maisha yako yatafanana na wale wa kijijini. Ndio maana wakati wote unaota huko kijijini. Ndio maana hata ukipata hela kidogo unatuma kijijini. No, yani wewe unajijima, unawafurahia, unafurahisha wale wa kijijini. Unaweza hata hivyo kutoka hapa unasema naenda overseas, I'm going abroad, unaenda nchi za mbali kufanya kazi huko. Na kuambia hata ukienda kwenye nchi za mbali kufanya kazi huko, maisha utapata hela lakini utakuwa kama mtumwa. Utafurahia hela yako, mwisho wa siku utarudi ona chochote. Wengi sana tumeona hivyo. Ameenda kufanya kazi huko, anarudi hana chochote, anahangaika, maisha ni magumu sana kula alipo huko nje. Mpaka wakati mwingine anataka kuwasiliana na watu wake wa nyumbani. Wewe unafikiri mwenzako yuko vizuri, kumbe mwenzako anatabika kule. Ni jina tu la mji ambao anaishi. Ni jina tu la nchi ambayo anaishi. Anaishi Ulaya, lakini yeye maisha yake si ya Ulaya, ya maisha yake ya kijijini. Hajashughulika na misingi. Ndio maana unakuta mtu huyo anarudi sifuri. Anahangaika, anafanya kazi, mara kazi hazieleweki, anaacha hii na hichi. Maisha yake misingi. Hata ukienda wapi, umesema ngoja niende nje, nchi za nje ambazo zimeendelea. Zimeendelea ndio, lakini wewe msingi wako umeufanyia kazi.
Yes.
Unaweza kuwa mbali uko ulipo. Unaweza kuwa uko mbali ulipo.
Ndio.
Unatuma tu sadaka yako, unasema najiunganisha na kujitenganisha na haya misingi miovu.
Tuma.
Najitenganisha na hiyo misingi miovu.
Ndio.
Na hiyo misingi miovu. Unamwambia Mungu kabisa. Unamwambia kabisa. Mwambie Mungu, najitenganisha na misingi miovu. Kuna watu hapa wametuma meseji zao, walikuwa wametuma meseji zao za kujitenganisha na misingi miovu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Naitwa Gabriel Sengwa. Gabriel Sengwa, Yesu akutenganishe na misingi mibovu, na misingi mibovu kwa jina la Yesu. Mwingine hapa anasema naitwa Lilian, na Lilian Alfred, dada Dorothy, na kushukuru kwa okay, Yesu akutenganishe na misingi mibovu. Nani Lilian Kaling, Lilian Alfred, nataka nikwambie ni jinsi tu mwenye haki atafanya nini? Hilo ni swali letu.
Yes.
Asubuhi ya leo, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atakimbilia ngomeni, apate fursa ya kubadilisha mazingira yake, ya kubadilisha misingi miovu na kujenga na kujiungamanisha na msingi.
Ndiyo. Ndiyo.
Upate jina lako liandike. Ukiwa unafanya kazi hizi, ni maombi, ni maombi ya ukombozi. Ngoja nikwambie, ni maombi ya ukombozi. Usiache mzaa, maanisha unamwaga ile zege kwamba unaweka msingi wako.
Ndiyo.
Unajiunga kama wewe huwezi, unasema najiunganisha na sadaka. Huo msingi unaotazama kwenye skrini yako, nakwambia ukiwa unaweka zege pale, unasema na jina langu naliweka kwenye huu msingi.
Pale.
Au sitatishika, hata nitoa kwenye nani yangu, au misingi miovu hata nitoa tena kwenye maisha yangu. Maisha yangu yatanyoka kwa jina la Yesu, kwa sababu nimejiungamanisha hapa. Maisha yangu yatakuwa juu kwa jina la Yesu. Sitarudi chini kwa jina la Yesu. Sitapata hasara kwa jina la Yesu. Naamuru hasara zote ziondoke. Naamuru mateso yote yaondoke. Magonjwa yamekuja kwa sababu ya misingi mibovu. Naamuru sasa hivi yapone, kwa sababu natumikia, naweka msingi wangu upya. Mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atakimbilia ngome ya Yesu. Mwenye haki atakimbilia ngome ya Yesu ili aweke msingi wake upya, atengeneze msingi wake upya. Usikose na fursa hii. Bwana Yesu Kristo atukuze sana. Njoo jiungamanishe. Usikose na fursa. Wengine wanazidi kutuma. Sasa naitwa Samueli, na anaitwa Samueli, niko Kigamboni, naitwa Samueli Maige. Kigamboni hapo. Samueli njoo ujiungamanishe kwa jina la Yesu. Mwingine anasema naitwa Respect Respicus, niko Kagera. Respicus uko Kagera. Jiungamanishe tu, jiungamanishe kwa sadaka yoyote ambayo unayo. Namba zitapita hapo kwenye skrini zako za ujenzi. Jiungamanishe tu. Yaani useme kwamba mimi niko mbali siwezi kufika hapa, lakini najenga msingi wangu upya kwa kujiungamanisha na msingi wa ngome ya Yesu na nguzo za ngome za Yesu. Yesu atakusaidia.
Yes.
Ejalishe umbali hauna shida. Huyu anatoka Kagera. Nge Bwana Yesu Kristo atukuze. Mi naitwa Anna Kimaro, asubuhi yangu iwe ya hapo big brother, jiungamanishe tu. Mwingine anasema mimi Bwana Yesu Kristo atukuze, naitwa Pendo Kaiten Fusi, naomba Yesu amfanyie msingi mwingine. Jiungamanishe tu, jiungamanishe tu, jiungamanishe kwenye ngome ya Yesu. Hapo mwingine anasema mimi naitwa Cosmas, naomba Mungu aniondolee msingi mibovu, niko Kagera. Jiungamanishe tu na sadaka yoyote mbona wewe uko Kagera huko, Mungu atakusaidia. Jenga upya, akuondoe kwenye. Mwingine anaitwa Naisha Judith Mene Mnene anatoka Arusha. Jiunganishe tu Judith, Yesu amesikia maombi yako. Yesu amesikia maombi yako. Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe wa Nazareti aliye hai. Baba kwa na Mwalimu Richard Mwacha anasema naitwa Peter Rogata. Anaitwa Peter na ameorozesha majina hapa kadha kadhaa. Ye anasema hivi, anahitaji maombi, msingi atoke kwenye msingi mibovu. Yani ameorozesha maombi yake asubuhi ya leo. Maombi yako ya tayari yameshafika kwa meza ya Bwana Mwalimu Richard Mwacha. Usikate tamaa, ndidi tu kujiungamanisha. Mwingine anasema Bwana Yesu Kristo atukuze, msingi wangu ni mbovu. Just jina lake. Anasema Bella Adolfo, anaitwa Bella Adolfo, anaitwa Bella Adolfo. Mwingine anasema Eva Said. Ni Eva Said, ni Eva Said, anaitwa Eva Said. Anajiungamanisha kutoka shule ya msingi, anajiungamanisha naona anaota sana ndoto za shule za msingi. Msingi wako uungamanishe na Yesu, utatoka kwenye hizo ndoto za shule za msingi, uzifutike kabisa. Haya mambo yalikufanyia wakati uko shule ya msingi, huo yafutike kabisa. Bwana Yesu Kristo atukuze. Mwingine anasema naitwa Margaret Alex, na ujiungamanisha na msingi na ujiungamanisha na kutoka kwenye msingi mibovu naye kwa jina la Yesu. Message zinazidi kuingia, message ni nyingi sana, lakini Bwana Yesu Kristo atusaidie asubuhi ya leo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atusaidie asubuhi ya leo.
Amen.
Jiungamanishe.
Yes.
Jiungamanishe.
Ndio.
Usikate tamaa.
Yes.
Usikate tamaa.
Amen.
Ipo siku misingi yako itaharibika. Itavunjika kabisa, ndio utasimama kwenye msingi imara.
Amen.
Msingi imara.
Amen.
Msingi imara.
Amen.
Ipo siku utasimama.
Siku moja. Ndio.
Utasimama kabisa.
Amen.
Many people are struggling today.
Yes.
Their life, they cannot move forward. Wengi wanahangaika leo, hawawezi kupiga hatua kwa sababu ya msingi mbovu. Bwana Yesu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo.
Leo. Leo.
Huyo mama amekuwa ameamini.
Ndio.
Ameamini na kutambua kwamba kuna shida kwenye misingi yake.
Yes.
Huyo baba leo ametambua kuna shida kwenye misingi yake.
Ndio.
Upande wa mama yake, upande wa baba yake.
Ndio.
Huyo kaka ametambua kama kuna misingi miovu kwenye maisha yake.
Yes.
Ndio maana anahangaika, ndio maana hapati kazi, ndio maana ndoa ya migogoro, ndio maana hakuna amani kwenye ndoa, ndio maana watoto hawaeleweki, ndio maana watoto shule wanakuwa michia badala ya vichwa.
Ndio. Yes.
Yesu wa Nazareti, asubuhi ya leo tunaamuru kila msingi mbovu, kwa sababu amejiungamanisha, uanze kubomoka sasa hivi.
Ndio. Sasa hivi.
Kila msingi mwovu, kazi yake iko matantani, kazi yake iko kwenye vitisho. Yeye amekaa kwa muda mrefu bila cheo kwa sababu ya misingi mibovu. Amekaa muda mrefu bila kuongeza mshahara kwa sababu ya matatizo ya misingi mibovu. Yesu wa Nazareti, wemba nasikia sauti za watoto wako.
Ndio.
Ulisikia kilio cha wana wa Israeli wakati wako Misri, la ulishuka na kuwakomboa. Yesu wa Nazareti, sikia kilio cha huyo mama, sikia kilio cha huyo baba, sikia kilio cha huyo mtoto, sikia kilio cha huyo kaka, cha huyo dada, mwana ndoa huyo, baba mwenye ndoa huyo. Badala ya kuwa kichwa kwenye ndoa, amekuwa mkia kwa sababu ya misingi mibovu. Yesu wa Nazareti, sikia kilio chake. Mrejeshe kwenye nafasi yake huyo mama. Mrejeshe kwenye nafasi yake huyo baba.
Ile msingi ambao mbovu ulioharibika utengeneze upya kupitia ngome ya Yesu, kupitia madhabahu ya ngome ya Yesu, kupitia safina ya ghorofa tatu.
Yes. Ndiyo.
Yesu amekuja kwako, amekukimbilia wewe Bwana, amekukimbilia wewe Yesu Kristo wa Nazareti, amekimbilia wewe Yesu Kristo wa Nazareti, ili asiaibike, ili asihangaike tena, ili asilie tena, ili asiteseke tena, ili asiwe kwenye hasara tena.
Yes.
Yesu msikie asubuhi ya leo akitoka kwenye nyumba yake Bwana, azidi kubomoa hiyo misingi miovu, ili aone matunda ya kazi yake, aone matunda ya watoto wake, aone matunda ya mume wake, aone matunda ya mke wake, aone matunda ya wazazi wake. Yesu wa Nazareti. Yeye hajawahi kujua, hajawahi kuwa na furaha huyo mama, kumbe ni misingi mibovu. Ana furaha kwenye ndoa, kumbe misingi mibovu. Huyo baba ana furaha kwenye ndoa, kumbe misingi mibovu. Yesu wa Nazareti, mtengeneze upya huyo mtoto.
Yesu. Ndiyo.
Hajawahi kuwa kinara kwenye darasa, hajawahi kuwa juu kwenye darasa, hajawahi kuwa chicha kwenye darasa, kumbe misingi mibovu. Mtoto huyo, mwanafunzi huyo, Baba mkumbuke, mkumbuke Yesu. Yesu wa kwani Musa, Yesu wa kwani Musa, mkumbuke mtoto huyo, mkumbuke mama huyo siku ya leo. Kokote aendapo, misingi iwe imeharibika, asimame upya, awe kichwa sio mkia tena. Bwana Yesu Kristo abariki sana.
Amen.
Nikushukuru wewe ambaye ulikuwa unanitazama na ambaye tumeanza naye mpaka saa hizi. Endelea kushughulikia na misingi yako.
Amen.
Utasimama imara.
Yes.
Usikate tamaa.
Ndio.
Usikate tamaa.
Amen.
Ujue wazazi wako walifanya nini. Ujue babu zako walifanya nini. Jiungamanishe.
Yes.
Jiungamanishe na Jehova Jireh TV kwa kutuma sadaka zako za ujenzi, kwa kutuma kama uko mbali, kama uko karibu, njoo owe kwenye uandike jina lako upya kwenye msingi wa ngome ya Yesu.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo akubariki sana, uwe na siku njema.
Amina.